Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wote wataanza kuchanganyikiwa. Naomba mtulie.
Jamani, naomba hizo kamera zetu
Kwa kwanza maongezi yangu mafupi, naomba pia niwatambulishe wale tuliokuja nao ambao sio miongoni mwa vijana, lakini ni kutoka kule nilikokuwa ninapoishi pale panaitwa Miwengi. Nina vijana wazazi wawili, sio vijana. Mmoja anapiga picha hapo mbele, nyosha mkono. Na mwingine yuko pale nyuma, Mama Mbai.
Tupunge mkono. Ehe, asante sana.
Na mwingine ambaye ni mwanangu pia wa kwanza ambaye hajulikani hapa kwa sababu yeye ni mwalimu mkuu wa Mbeya, anayepiga picha hapa, anyoshe mkono. Ni miongoni kundi la katibu tarafa pale, vijana wa mwanzo wa mwanzo.
HM umetisha, HM.
Hao ndio nimekuja nao kwa siku ya leo. Basi kwa kifupi, nafikiri historia yangu imeeleweka. Sijisifii chochote jamani. Sijisifii chochote. Isingekuwa shirika langu la Consolata kuniambia nije Mandege. Mandege wanasema naweka N, mimi ni Mkenya.
Madege. Okay. Sawa.
Labda hii ndoto haingetokea. Kwa nini nasema shirika? Nilipokuwa Uingereza nilikuwa nimeanza matatizo ya miguu. Nimerudi Italia, nikaingia chuo kikuu pale. Ndio nimeanza kupata maono. Msije mkadharau maono, yalinisumbua maono. Naonyeshwa kundi la vijana wengi wananikimbiza mlimani, naamka huku natoa jasho. Nikamwambia Mama Maria Consolata, mimi nitafeli mitihani. Na hapa naongea lugha ya Kiitalia, sio Kiingereza. Naomba hii ndoto nisione tena mpaka nimalize masomo yangu. Na kweli ungefikiri nilikuwa naongea na Mama Maria Consolata hana kwa ana. Ili ndoto ilipotea. Nikasoma, nikamaliza chuo changu, nikapata degree yangu, nikatumwa Tanzania. Sasa haya maono nikasema sitamwambia mtu. Kae kimya. Ninapofika Tanzania, naomba mniruhusu niongee na story kidogo nionyeshe jinsi Mungu alivyo mkuu na anapotenda makuu ndani ya maisha ya watu. Nafika Tanzania, naanza kielele changu. Naomba msinitume sehemu ya baridi. Nimekaa Uingereza, miguu haina nguvu, ninateseka. Wakubwa akasema sawa. Kila inapokuja sawa. Siku ya mwisho ninapopangiwa sasa kwenda kufanya kazi, mama mkuu aliniita. Akasema, mwanangu, uko tayari kwenda popote? Nikasema ndio, lakini kusiwe na baridi. Amina. Amina.
Unasikia?
Akarudia, uko tayari kwenda popote? Nikasema nipo tayari, lakini kusiwe na baridi. Na kama kuna baridi siendi. Itakwenda. Akasema nenda kwa Yesu kamwambie maneno hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikaenda kwa Yesu, nikasema Yesu, kama ni baridi siendi. Hapo nimepiga magoti vizuri tu. Nimelala kanisani mpaka saa 9. Naamka nasikia moyoni mambo yanasema nenda. Amina.
Amina.
Yesu anaweza. Nikamwambia mama mkuu asubuhi, na ilikuwa tunaamkia siku ya Consolata. Nikasema niko tayari. Kweli uko tayari? Nimesema niko tayari, nikishindwa nitakwambia. Kumbuka nina ndoto niliona nikiwa wapi? Ulaya, lakini simwambii mtu. Nafika kule ndege eni nakuta kweli ndio kwenyewe. We, nikamwambia masista kanisani siendi, nasali hapa ndani.
Ukajigomea.
Akasema hamna shida sister, kama unasikia kumweweka. Tumekaa kidogo, tumekaa kidogo. Kijana wa kwanza hayuko hapa, lakini yeye ni fundi. Tukakutana, nasema hivi sister, naomba unifundishe Kiingereza. Nikamuuliza cha kwenda wapi?
Kiingereza cha kuendea wapi? Cha kwenda wapi?
Wazungu wao wanakuja kule kunaitwa Maguta, nitaweza kuongea kidogo. Nikasema alafu baada ya hapo wakiondoka basi najua nimejua Kiingereza, nitawasubiri siku nyingine. Nikasema waza mbali. Waza waza
Mbali. Mbali.
Sawa, utakavyoamua wewe. Nikamwambia nitafutie vijana watano ili niwafundishe Kiingereza. Mungu anajua kitakachofanyika baadaye. Na hivyo ndivyo tulipoanza. Lakini kabla ya hapo, ile ndoto niliota, nilionyeshwa maono Ulaya, nikasema yapotee. Nafika Mandege baada ya mwezi mmoja, ile ndoto hapa. Vijana mlimani, nashindwa kukimbia. Nikasema Yesu, sasa hii ni kitu gani? Ni kitu gani hiki? Na imenitesa mpaka sikio huku kote kukawa kweupe kote huku. Lakini shukuru Baba Allamano kwa maombezi yake. Fanya novena, baada ya siku 3 nimetibiwa mpaka Nairobi Hospital ambayo ni International Hospital. Madaktari wanasema huyu haumwi, kuna kitu kinamtesa. Na mimi nilikuwa nimekataa kusema. Nilipokubali tu nikapona moja kwa moja. Nikamwambia mama mkuu, Mungu afanye na mimi anavyotaka. Kumbuka nilikataa kwenda wapi? Sehemu ya baridi. Ndivyo kusaliwa kwa huduma kwa vijana. Nikasema mama mkuu, mimi nimeonyeshwa hiki na hiki na kimenitesa miaka mingi nikiwa Ulaya, mimi ni mwaka mmoja. Sasa kimerudia tena. Basi mwenye heri Sita Leonela Gobati akasema sikiliza sauti ya Mungu. Na hivyo wakanitia nguvu, nikakubali. Ndio maana nikasema bila utii nisingekuwa mkonsolata. Mimi Mandege singekuja. Na nisingekubali kuitikia wito wa wakubwa kwamba nenda hata kama kuna baridi uende tu. Hii ndoto haingetimia. Kwa hivyo ndoto inatimia pale ambapo kuna utii. Pale ambapo Vijana mnasikia?
Kuna utii.
Muende kwa wazazi mseme mimi nimesoma, unajua sijui nini. Ndoto yako haitatimia. Utii, utii wa sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Safari mlisikia historia, tumefunga safari. Naomba nimsimamishe mama mmoja aliyeniokoa kwa kunipatia soda. Mama, simama ulipo. Nakuona.
Mama aliyetoa soda. Haya.
Ameenda wapi? Ametoka. Alikuwa pale. Ah, mama inuka be bwana, inuka.
Mama, mama, yuko wapi?
Inuka.
Hey. Hey. Tenda wema nenda zako bwana. Hey, tumeyaona kweli kabisa.
Nilisimia masaa 3 baada ya kupanda Msonzi.
Msonza.
Nilisimia vijana wangu 40 wakaanza kulia, kina Marco Silvanus wanalia, sasa sasa wakifa, historia yetu ndio inaishia hapa. Wakanifika pale wakakuta mama huyo pale hapo Kabaka stendi hapo, tunaomba umweke sister sehemu apumzike. Basi nikapumzika zangu kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Ndio nafungua macho nakuta mtoto amekaa pale anasema mama amesema unywe soda hiyo. Nikashukuru Mungu.
Jamani.
Jamani.
Ubarikiwe sana mama.
Naishia hapo. Mungu ametenda na Mungu anaendelea kutenda.
Amina.
Naomba vijana mpende Mungu. Mpende Mungu. Na
Vijana mmesikia? Mmeambiwa mfanyaje?
utandawazi utaisha, lakini neno la Mungu
Halitaisha.
Naomba niwasifie watoto wa Lutheran Church. Nawasifia kwa kitu ambacho walinisaidia nilipobadilisha huku kuandaa tunyumba twa matope. Vijana wale walinifundisha kusifu na kuabudu. Nilikuwa sijui kusifu na kuabudu. Nasali vizuri kabisa, sio kwamba nakataa nasali, lakini sifa za wale vijana sitasahau mpaka leo. Ndeto simama. Ndeto alipo mwalimu Ndeto.
Yuko wapi?
Aha.
Aha. Ehe. Jamani. Simama, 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 simama. Simama ucheze. Namna hiyo. Namna hiyo. Nenda umuwao, nenda umuwao.
Wakaniomba, sasa tunaomba tuwe na muda wa kusifu. Nikasema iweje? Tunaendelea kumsifu Mungu ili atubariki zaidi. Basi tuliendelea kusifu. Tulimwona Mungu jamani, tulimwona Mungu. Maeneo yalikuwa hayakaliki usiku. Hayakaliki. Najua nikiishia hapo mnajua nasema nini. Tukiamka asubuhi, sasa nimepigwa muhuri. Nani amekupiga muhuri? Sijui, angalia nimepigwa muhuri usiku. Nasema angalia kati ya wenzako kama kuna mtu ana muhuri.
Kamati za ufundi. Hatari sana.
Ilikuwa shida. Lakini tukiingia kwenye maombi, tunagaragara wote, hata mimi. Chini. Ushindi wa Yesu. Naomba niishie hapo mwenzenu. Sija nikapoteza muda mwingi.